Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili
Kuabudiwa. Yesu unastahili, unastahili. Yesu unastahili, Baba unastahili, Yesu unastahili, Baba unastahili, Baba una.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Kila mmoja pale mahali ulipo, inua sauti yako kwa Bwana, inua kinywa chako kwa Bwana, inua moyo wako kwa Bwana, inua akili yako kwa Bwana, inua mawazo yako kwa Bwana. Uwe tayari kwa ajili ya ufalme wa Mungu wetu, uwe tayari kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo, uwe tayari kwa ajili ya nguvu ya ukombozi wake, uwe tayari kwa ajili ya kuona neema ya Kristo inatembea ndani yako. Inua sauti yako mbele za Mungu aliye hai, inua sauti yako mbele za Mungu aliye hai, paza sauti yako mbele za Mungu aliye hai, na umshukuru Bwana na umwambie Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya jioni hii. Nami Bwana Yesu mtumishi wako na kutukuza na kuinua, sema asante kwa ajili ya jioni hii, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, asante kwa ajili ya makutano haya Bwana, asante kwa ajili ya watumishi wako Bwana, asante kwa ajili ya siku yetu ya pili ya ibada mahali hapa Baba, naliinua na kulibariki jina lako. Tunasogea tena mbele za kiti chako cha rehema, tunaomba neema yako na damu yako Yesu iachilie utakaso kwa ajili yetu, hata kwa ajili ya ndugu zetu, mfalme wa amani, kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa lako mfalme wa amani, kwa ajili ya kila familia na kwa ajili ya kila moja. Lakini Mungu wa neema, jioni hii tena mfalme wa amani, tunapoenda kujiachilia mbele ya hii madhabahu yako, tunamimina mioyo yetu kwako mfalme. Tunaomba Mungu Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, nami ninaita damu ya Yesu Kristo, ninaita damu ya Yesu Kristo Baba itawale mahali hapa, ninaita damu ya Yesu Kristo. Yesu itakase watu wako, Yesu itakase mioyo yetu, Yesu itakase mawazo yetu, Yesu itakase akili zetu, Yesu itufungue na mioyo yetu iliyotiwa giza, iliyofungwa, iliyokamatwa, iliyoshikwa, iliyochukuliwa mateka. Bwana, watu wako waliochukuliwa mateka, lakini kwa ibada hii Bwana Yesu tunakuitia mfalme wa amani, tunaliitia jina lako Bwana Yesu. Tunaomba Mungu wetu na Baba yetu, wewe nasi mahali hapa, madhabahu hii mfalme wa amani itumike na nguvu zako, watumishi wako mfalme wa amani tutumike na nguvu zako, Roho wako Bwana na tuongoze kwa neno lako, ile nguvu ya neema yako na iwe nasi mahali hapa, na iwe kila mahali ambapo injili inasikika, habari hizi zinasikika, huduma hii inafikia watu wako, ikawe neema ya ukombozi kwa ajili ya maisha ya kwao, kwa ajili ya huduma za kwao, kwa ajili ya familia za kwao, kwa ajili ya nyumba za kwao, kwa ajili ya ndoa za kwao, kwa ajili ya watu wa kwao, hata kwa ajili ya madhabahu hii, hata kwa ajili ya mji huu ambao katikati yake Bwana umesimamisha madhabahu yako, ambapo katikati yake Nakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo. Hii ni siku yangu, siku ya ukombozi, siku ya ushindi, siku ya wokovu wangu kwa njia ya Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya neno lako na kwa damu ya msalaba wako Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, jioni hii ya leo naomba neema yako nizaliwe kwa upya kwenye maisha yangu. Jioni ya leo nizaliwe kwa upya kwenye nyumba yangu. Ee Bwana Yesu, hata mji wetu jioni ya leo ufanyike kwa upya. Kila roho ambazo zilitawala katikati yetu jioni ya leo, kwa jina la Bwana Yesu tunatangaza ya kwamba hizo madhabahu na hiyo miungu nayo maagano yakavunjwe, yakaharibike, yakang'olewe. Mapando yoyote ambayo shetani alituunganisha nayo alipoyapanda kwetu hata pasipo kujua, jioni ya leo tunazaliwa kwa upya kwa nguvu mpya ya ukombozi katika Yesu Kristo. Akili zetu, mawazo yetu, mioyo yetu na nia yetu tunaangaziwa nuru mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza na roho yoyote ile iliyotia giza ndani yangu, ninaamuru kwa jina la Yesu na kwa neno lako, hiyo nguvu ikaharibiwe, hiyo nguvu ikaondolewe, hiyo madhabahu ikaondolewe, hiyo roho katikati yetu ikaondolewe, hiyo miungu ikaondolewe, ikiwa miungu ya baharini au milimani au misituni au kwenye miti mikubwa ya matambiko, tunaamuru jioni ya leo, ninaamuru ing'oke, iachilie. Hata kama kuna sadaka walitoa kwenye hiyo madhabahu kwa ajili yetu, kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya familia yetu. Ee Bwana Yesu, nimeamini leo juu ya ukombozi wako, juu ya neno lako, juu ya jina lako, nami naitia jina lako, lazima tuokoke. Hiyo miungu ikatwe, mikono ya giza ikatwe, madhabahu zao kwenye familia yetu ziondolewe kwa ile kweli ya Injili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ibada za kuzimu, kila ibada za matambiko, kila ibada za malkia wa giza, kila ibada za rusfa zinazofanyika, Bwana Yesu, tunazifuta kila masakrifai, kila masadaka yanayotolewa kuzimu tunayounganishwa nayo. Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba neema ya ukombozi wa hii familia, hii neema ya ukombozi kwa ajili ya huu mji, kwa ajili ya hii nchi, kwa ajili ya hii wilaya, kwa ajili ya hii ardhi, kwa ajili ya hili eneo, kwa ajili ya yale malango. Jioni ya leo ninaita damu yako. Jioni ya leo ninaomba damu yako Yesu, naomba damu yako Yesu ikanihesabie haki, haki ya uponyaji, haki ya uzima, haki ya amani, na chochote kile ambacho shetani alipewa uhalali kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu mwema, jioni ya leo nitaponywa na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ongeza shangwe na hiyo damu hiyo kwa familia yako. Jina la Yesu Kristo na liinuliwe. Ongeza na vigelegele vya kumsifu Bwana. Hivyo ni kwa ajili ya Bwana Yesu, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai, ni kwa ajili ya madhabahu yake, ni kwa ajili ya mamlaka yake inayotawala duniani. Bwana anatawala. Yesu Kristo, pokea utukufu, pokea na sifa, pokea na heshima, pokea. Ngoja nisome mstari miwili tu.
Ya utangulizi. Lakini neno ambalo nataka nifundishe leo, sijui kama nitapata neema ya kumaliza, kwa sababu ninaona Mungu ametuhudumia kwa kiwango kikubwa sana na amelituma neno lake, amelitanguliza mbele yetu litukomboe. Lakini Bwana akupe, anipe mafuta nikuhudumie au nikuletee chakula cha kiroho ambacho Bwana alinituma leo. Ni neno linatangulizwa kutoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 8 mstari wa 17 mstari wa 18. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 wa 18, Biblia inasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana. Naomba nirudie tena. Biblia inasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenenavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Asema, nasema neno hili, lakini zaidi ya kusema ninashuhudia katika Bwana Yesu. Nami leo kwenye hii madhabahu ninashuhudia katika Bwana Yesu ya kwamba Bwana amekufanya kiumbe kipya kwa damu yake ya msalaba na kwa neno la ushuhuda na kwa nguvu ya ukombozi wake. Amekomboa watu na vizazi vyao, amekomboa watu na nyumba zao, amekomboa watu na maisha yao. Nasema usienende tena kama watu wa mataifa. Biblia inasema ambao akili zao zimetiwa giza, maana yake hawaoni njia, wanapotea, wanaenda lakini wamepotea, hawaoni njia. Wewe umetiwa nuru, anza kutembea kwenye nuru ya Yesu Kristo, kwa sababu nuru yake ambayo ni neno lenye uzima ndani yako litaongoza njia zako. Mzaburisti anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, Bwana, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Maana yake kwa njia ya neno la Mungu tutaongozwa, hatutaanguka wala hatutapotea, kwa sababu nuru itatumulikia. Na kuombea kwa jina la Bwana Yesu. Bwana aliyewahudumia jioni ya leo, nuru hiyo iangaze kwenye akili ya kila mmoja aliyeko hapa. Nuru hiyo iangaze kwa kila familia ya mtu aliyeko hapa. Nuru iangaze kwa kila nyumba ya kila mtu aliyeko hapa. Akili yako imeshafunuliwa, hautaendelea kukaa kuzimu, hautaendelea kukaa kwenye hiyo madhabahu. Hata wakikufuata kukuchukua, watapigwa kwa hiyo nuru, watakuta malaika wa nuru. Nasema kwa jina la Bwana Yesu na iwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 9:2 anasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Tulipotea, mji wetu ulipotea, familia zetu zilichukuliwa mateka, nyumba zetu walichukuliwa mateka, binti zetu walichukuliwa mateka, hata sisi wenyewe tulikamatwa mateka. Lakini sasa kwa njia ya ukombozi wetu katika Yesu Kristo, tumewekwa huru kwa mauti ya msalaba wa Yesu Kristo. Nakwambia tumewekwa huru, kanisa limewekwa huru, wana wa Mungu wamewekwa huru, waliomwamini wamewekwa huru, waliomwita wamewekwa huru. Na uwe huru leo kwa jina la Bwana Yesu. Hata kama walikutolea na sadaka kwenye hiyo madhabahu ya shetani, walitoa na kafara, hiyo kafara leo itabatilika. Umewekwa huru kwa jina la Bwana Yesu. Kwa njia ya mauti ya Yesu Kristo kanisa limekombolewa. Yesu anisaidie. Nasikia roho ya maombi.
Amina.
Nasikia upako wa maombi. Nasikia neema ya maombi. Nasikia nguvu ya Mungu ndani ya watu hapa. Watu wamekaa lakini ndani wanasikia kuna moto unawaka. Wamekaa kwenye mabenchi lakini wanasikia upako. Kama unasikia neema hiyo, shangilie Bwana Yesu. Umeokolewa kwa neema. Mashetani watapigwa kama radi, watapigwa kwa umeme, watapigwa kwa nguvu za Mungu. Utapita kama umeme kwenye maisha yako.
Ndio.
Kuna watu Katia tamaa maisha yao. Kuna watu walikuwa wanaishi wanasema mimi ndo hivi hivi. Mwingine alishasema mimi, yani hawa watoto ndo wameshanishinda kabisa, yani mimi sielewi kabisa haya maisha, mimi sielewi huyu mwanaume, mimi sielewi hii ndoa, mimi sielewi, liwalo na liwe, waishi hivyo hivyo. Nasema hapana, Yesu yupo kwa ajili ya kila atakayemwamini. Yesu yupo kwa ajili ya kila atakayemwita. Yesu yupo kwa ajili yako mama yangu, yupo kwa ajili yako baba yangu, yupo kwa ajili ya kanisa, yupo kwa ajili ya familia, yupo kwa ajili ya watoto. Nasema kwenye hizi siku tatu, hata kama mapepo yako wewe yanakwambia sisi ndo makonki wagumu hatutoki, kwa jina la Bwana Yesu watapigwa kwa radi, watapigwa kwa moto, watapigwa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, adui yako shetani lazima apigwe.
Adui yako shetani lazima apigwe kwa jina la Yesu.
Yeremia 23 mstari wa 29 inasema hivi: Je, neno langu si kama moto? Swali hilo. Je, neno langu si kama moto? Maana yake neno la Mungu ni nini? Ni moto. Sema tena, ni moto. Alafu mbele anasema hivi, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, kwa jina la Yesu. Leo kila jiwe kwenye maisha yako likavunjwe vipande vipande, kila jabali walioweka kwenye maisha ya kanisa, kwenye maisha ya familia, kwenye huduma zetu, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye elimu yako, hilo jiwe likavunjwe vipande vipande. Wameweka mawe kuwazuia watu. Tuma neno la Bwana leo hii, neno la Bwana litaenda kila mahali, litavunja vunja vipande vipande kila mawe yaliyowekwa, litateketeza kila madhabahu, litachoma kwa moto kila roho zilizoachiliwa ndani yako, roho zitachomwa, mawe yatavunjwa vipande vipande kwa jina la Bwana Yesu. Furahi watumishi wa Bwana, furahi kanisa la Kristo, kwa sababu neno la Mungu ndani yetu ni hai, ni hai, ni hai. Kama niko hai na sisi tuko hai, na wewe uko hai, nyumba yako iko hai, watoto wako wako hai. Kama waliandikiwa kifo, tunasema kifo hapana, tuko hai. Akina mama, neno la Bwana liko hai. Na upone kweli kweli kwa jina la Bwana Yesu. Asema neno la Mungu liko hai, na sisi tulioko ndani yake kwa njia ya neno lake tutakuwa hai kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Kila aliye na neno la Mungu ndani yake, kama pana kiti cha enzi cha shetani, jioni ya leo Bwana avunje vunje hicho kiti. Kataa kuwa kiti cha enzi cha kukaa shetani.
Amen.
Wachilia neno la Mungu aliye hai ndani yako, litakata, litakata, litakata. Ni upanga. Biblia inasema katika Ibrania, neno langu lina makali kuliko upanga wao wote. Maana yake likikuta mapepo litakata, likikuta wachawi linakata, shetani akichipusha pando lake linakata, kila mapingo yanakatika, kila minyororo inakatika, kila kitu ambacho shetani ameweka kwa watu, amepanda kwa watu, amekamata kwa watu, na kuombea kwa jina la Yesu, familia yako hata kama wako mbali, litume neno, litakata, litakata, litabomoa kama nyundo.
Amen. Sema amina kubwa.
Fungua kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5 hadi wa 6, mwenye Biblia asome. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Fungua hapo.
20.
Na 5.
25.
Yes.
Sura ya 25.
Hapo fungua na upashike vizuri. Fungua Yeremia 30.
30.
Sasa hivi nitasoma Yeremia 30. Leo ni siku yetu kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Na tumemwona Bwana akiendelea kutuhudumia. Ninamwomba huyu Bwana aendelee kuonekana kwako. Yeremia 30 mstari kuanzia ule wa 12, naomba nisome kwa haraka sana. Biblia inasema, maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu unaposikia neno la Bwana. Naomba nirudie tena. Asema, maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa. Hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa ziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zilizokuwa zimeongezeka. Mbona unanililia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka. Nimekutenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi na makosa yako. Bwana anasema nimekutenda haya. Na ndio maana nikasema tunasimama kuomba kwa siku tatu kwa ajili ya mji, na kila familia waje na familia zao. Yamkini ni sisi au ni uzao walimtenda Mungu dhambi, Bwana akaachilia mabaya yatupate. Bwana akapiga uzao wako, akapiga nyumba yako. Biblia inasema hata ukakosa mtu wa kukufariji, akaleta jeraha ndani yako, hata pasiwe dawa yoyote inayoweza kukuponya. Lakini habari njema ni hii. Habari njema ni hii. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo aliye hai, sisi tuliomwamini tumeponywa. Na Warumi sura ya 10 mstari wa 11 anasema, na kila amwaminie atatahayarika, maana yake atawekwa kuwa tayari. Lakini mstari wa 13 anasema, na kila atakayeliitia jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai, huyo ataokoka. Hii mic kama iko on iweke off. Bwana akupe neema ya kuokoka leo. Uzao wako kufanywa upya kwa jina la Yesu. Amini tu ya kwamba umefanywa upya. Yaani hata unapotembea, hata unapokaa, hata unapotafakari, amini ulivyo jana sivyo ulivyo leo. Ulivyo sasa hivi sivyo ulivyo baadaye. Kwa sababu ndani yako unafanywa upya katika jina la Bwana wetu Yesu.
Amen.
Na Yesu anasema ya kale yamekwisha kupita, tazama yamekuwa Taabu zako za kwanza, huzuni yako ya kwanza, jeraha zako za kwanza, mateka uliofanyika na shetani, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo, amini kwamba unafanywa upya kwa jina la Bwana wetu Yesu.
Ndio. mapya. Amen.
Neno lake linaumba upya kila kitu kwa kila mwenye kuliamini na kuliitia jina lake. Neno lake linawafanya watu kuwa upya kila siku kwa kuliitia jina lake tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa neno la Bwana vitu vyote viliumbwa. Hebu sema vitu vyote viliumbwa.
Vitu vyote viliumbwa.
Twende pamoja nami, vitu vyote viliumbwa kwa nani? Kwa neno la Bwana. Manake kwa kuliamini neno, na neno siku zote wanasema kama Biblia ilivyoandikwa, neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo palipo Yesu Kristo kila kitu kinazaliwa kwa upya. Kama palikuwa na mauti, mauti inakoma. Kama palikuwa na unabii, unabii unathibitika. Kama palikuwa na roho, roho inathibitika. Kama palikuwa na lugha, lugha inathibitika. Maana yake kama kuna mambo yalikuwa yamekufa, huduma zimekufa, zinaanza kuinuka polepole, mambo yanaanza kuchipuka polepole. Hata kama ulishindikana kwenye maisha yako, kuna mambo Siku tatu tupo kwenye hii madhabahu, tunamwambia Bwana kila kitu kizaliwe upya, kila kitu kiumbike upya. Jambo hili limetutesa sana, lakini kwa jina la Bwana, madhabahu ambayo ilisababisha hiyo madhabahu ivunjwe. Nabii Yeremia anasema Bwana ametuweka ili tupate kung'oa, tupate kuharibu, tupate kuvunja, ili tupate kujenga. Tunang'oa nini? Ni kila ufalme, ni kila utawala, ni kila madhabahu, ni kila roho, tunavivunja kwa jina la Bwana Yesu. Hata tupo kwenye huu mji tunamwambia Bwana Yesu, kwenye huu mji kama pana madhabahu yoyote, na si kama madhabahu yoyote iliyopo iliyowashikilia watu wa Mungu aliye hai, imewakamata hiyo madhabahu na ivunjwe. Asante. Huwa siamini kabisa kama kuna pepo linaweza kusikatiza mbele za Bwana Yesu. Sikiliza Wafilipi ile 2:11, Biblia inasema nini? Na Bwana akamwadhimisha mno, akamkirimia lile jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Na kila goti litapigwa mbele zake. Kupiga goti na kukiri maana yake ni kutiishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kwa vitu gani anasema, kwa vitu vilivyoko juu mbinguni, vilivyopo duniani na vilivyopo chini ya nchi. Na ndio maana tukasema hata kama bahari imewameza watu, hata kama bahari imewashikilia watu, miungu ya bahari imewashikilia watu, na inasema hapana, huyu mtu ni wa kwetu, tumepewa uhalali tumtumikishe, tumepewa uhalali tumfunge, hii familia tumepewa uhalali tuitese. Kuna pepo moja jana alisemaje? Ah, pastor umechelewa. Anacheka, ah, yuko wapi? Siku na pepo alikuwa anasema jana, umechelewa, umechelewa. Ambie jirani yako shetani amechelewa yeye, sio sisi. Maandiko yanasema Bwana hakawii wala hawai, hatachelewa wala hatawai, na neno lake akilituma halitasema uongo, litasema iliyo kweli, litatimiza mapenzi yake, litafanikiwa mambo aliyolituma. Hata hizi siku tatu Bwana amelituma neno lake kwenye hii madhabahu, amemtuma mtumishi wake kwenye hii madhabahu, ameituma kweli yake kwenye hii madhabahu. Hatakawia juu ya watu wake, hatasema uongo kwa ajili yako. Nasema mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwa ajili ya hapa, kwa ajili ya nchi, na mapenzi yake na litafanikiwa kila jambo alilolituma. Bwana ni wa majira na wakati. Wazanipo kuna amani, watesi wanadhani kuna faida, wanaanza kupata, wanaanza kufurahia unalia, wanaanza kufurahia kanisa linateseka, kanisa linapata tabu, madhabahu zinahangaika, watu wanaita Mungu ni kama hakuna Mungu, watu wanaomba ni kama hamna anayesikia maombi, watu wanasali ni kama hamna anayesikia kusali kwao. Leo Bwana amesikia kilio cha watu wake wanaomlilia. Wamisri walipowashikia Waisraeli wakazani wamewaweza miaka 40, wanawatumikisha, wanawatesa, wanapata faida. Lakini saa ya ukombozi ilipofika waliachilia, walizani wamewaweza, kumbe wamewezwa wao, waliwaachiliwa, waliwaachilia, waliwaachilia. Mungu hajawahi kuchelewa. Mungu ni wa wakati, hajawahi kuchelewa. Huu ni wakati wa Bwana, huu ni muda wa Bwana, hii ni saa ya Bwana.
Amen. Piga makofi kwa Yesu ya kutosha.
Saizi ndo tunaingia kwenye yale maombi ya pamoja. Yale maombi tuliingia kwanza ni Roho Mtakatifu alikuwa anahudumia mtu mmoja mmoja. Kila ambaye alikuwa amezama alikuwa anahudumiwa. Lakini hapa andiko linasemaje? Andiko linasema wale watu wakulao wataliwa, wale watu wakutesao watateswa, wale watu wakufanyao mawindo watawindwa, wale watu waliokukamata watakamatwa. Si watu kama unavyojua wewe watu, bali ni zile roho za adui ndani ya watu.
Ee Bwana Yesu, uliyesamehe dhambi na makosa niliyokutenda, jioni ya leo Bwana Yesu, naja mbele ya madhabahu yako nikiwa na mzigo wa maombi ndani yangu, ninaomba Bwana Yesu, niguse tena, nisikie tena, unijibu tena, kila hitaji langu, kila maombi yangu, ninainua kwako kwa neno lako.
Ee Bwana Yesu, uliyesamehe na makosa jioni ya leo naja mbele ya madhabahu mzigo wa maombi ndani yangu. Ninaomba Bwana Yesu, niguse tena, nisikie tena, unijibu tena, kila hitaji langu, kila maombi yangu, ninainua kwako, Kwa neno lako.
Ee Bwana Yesu, ninaachilia neno lililo na uzima ndani yangu, lililo moto ndani yangu, lililo na nguvu kama nyundo.
Bwana Yesu,
Hilo neno linifanye upya kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu mwenye kutuombea kwa kuugua jioni ya leo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuita ndani yangu, nakukaribisha ndani yangu, uje ndani yangu kwa nguvu, kwa nguvu, usikie maombi, usikie dua. Mimi ni mgonjwa, mimi ni mhitaji, mimi nina dhiki, niko na jeraha. Ee Bwana, ulisema utaponya kila jeraha ndani yangu, ulisema utanikomboa na kunisaidia. Jioni ya leo, Ee Bwana Yesu, ninainua maombi haya kwenye madhabahu yako kwa ajili yangu, kwa ajili ya mji wangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya nyumba. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, karibu, nakukaribisha. Roho Mtakatifu, anza kumwita Bwana, usimshangae mtu mwenye mapepo.
Achilia katika jina la Yesu.
Tunaita Roho Mtakatifu,
Tunaalika hizo nguvu.
Endelea kuita, endelea kuita kwa nguvu kabisa, kwa imani kabisa, katika roho kabisa. Mwambie Baba, niko kwenye madhabahu. Ee Bwana Yesu, unaponya jeraha, unafungua vifungo, unakomboa maisha, unakomboa uzao, unakomboa mji, unakomboa nchi. Ee Bwana Yesu, tunakuja kwako kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mkoa, kwa ajili ya wilaya, kwa ajili ya kijiji. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu pale nyumbani, achilia damu ya Yesu kwa ajili ya wilaya ya Nyasa, kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya mkoa wa Ruvuma, kwa ajili ya mji tunaokaa Amuru, kila roho kwenye uzao, achilia damu ya Yesu kwa watoto wako, achilia damu ya Yesu. Akina mama mko hapa, kamata tumbo lako, achilia damu ya Yesu kwenye hilo tumbo. Walitoka watoto wako, walitoka wazao wako, ilitoka familia yako. Mwambie Bwana, hii nchi inasemesha, hii ardhi inasemesha. Endelea, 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 omba, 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 tawanyika. Ukiweza kuomba huko unatembea, omba huko unatembea. Mwambie Bwana, piga kila mahali, piga kila mahali, akina mama.
Damu ya Yesu iachilie, damu ya Yesu iachilie, damu ya Yesu iachilie.
Hata kama ulikuwa una ugonjwa, anza kuombea hicho kifungo, anza kuombea hiyo mteso, anza kuondoa ugonjwa. Hata kama ulikuwa ni uvimbe, hata kama ilikuwa ni kansa, hata kama kilikuwa kifua, naona hii ngome inaachilia, naona hii ngome inaachilia, hiyo roho inaachilia. Endelea tu popote ulipo, hata kama watoto wamekamatwa na bangi, wamekamatwa na umalaya, wamekamatwa na zinaa, hawaeleweki kabisa, wamefungwa, wameshikwa na ulevi, mwambie Bwana, hiyo ni madhabahu ya mji, hiyo ni madhabahu ya ukoo, uchawi unawatesa, hiyo ni madhabahu, hiyo ni madhabahu, hiyo ni madhabahu, hiyo ni madhabahu. Yesu, shughulika nayo. Yesu, shughulika nayo. Baba, shughulika nayo. Achilia, sambaratika moto wake, achilia, sambaratika, piga, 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 angusha, angusha. Kina mama, kamata matumbo, nimesema angusha madhabahu, angusha madhabahu kwa watoto wenu, kwa binti zenu, kwa vijana wenu, zimewateka, zimewateka, zimewashika. Komboa, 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 Hii ni saa ya ukombozi, hii ni saa ya ukombozi kwa damu ya Yesu. Wakati wa ukombozi, tumia damu ya Yesu Kristo, tumia damu ya Yesu Kristo, tumia damu ya Yesu Kristo. Itapita kwa imani, itapita kwa imani, itafungua kabisa, itafungua kabisa. Damu ya Yesu itafuata mpaka kuzimu, itafuata mpaka gerezani, itafuata mpaka kwenye milima, itafuata, itakomboa. Wamechukua hata damu hiyo, damu inawakilisha sadaka, inawakilisha sadaka, inawakilisha sadaka. Chomoka, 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 chomoka. Haya, chomoka, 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 haraka, toka kwenye hiyo nguvu, kwenye hiyo hema, kwenye hiyo hema, komoka kwa damu ya Yesu. Kila mmoja endelea kuomba saa ya ukombozi. Omba kwa ajili ya mji. Ee Bwana Yesu, huu mji ni salama, huu mji ni salama. Tangaza mji ni salama, tangaza mji ni salama, tangaza mji ni salama, tangaza familia ni salama, tangaza wilaya ni salama, tangaza ni mkoa ni salama. Jitenganishe na miungu hiyo, miungu inayokaa kwao, miungu tunaokaa kati yao. Mungu aliwaamuru Waisraeli wasiungane na miungu ya Waamori, wasiungane na miungu ya Kanaani. Kataa miungu ya mji wetu, kataa miungu ya kwenu. Mwambie Bwana Yesu, hata kama nilikaa kati yao, nilizaliwa kati yao, nikaokolewa kati yao, leo hii Bwana Yesu najitenga nayo, najitenga nayo. Kanisa tunatengwa na hiyo miungu, kanisa tunatengwa na hiyo miungu, kanisa tunatengwa na hiyo madhabahu. Bwana Yesu, hiyo miungu tunakataa, hatutatumikishwa nayo, hatutatumikia, hatutatumikia, hatutatumikia wala kutumikishwa wala kutoa sadaka wala kushiriki ibada zao, miungu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunafanya patano na madhabahu ya kwako, tunaweka patano na madhabahu ya kwako. Watu walioko hapa, familia zilizoko hapa, wazazi walioko hapa, watoto walioko hapa, mabinti walioko hapa, vijana walioko hapa, hata akina baba walioko hapa. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua, tunabariki jina lako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu.
Sifa na utukufu ni vyako, hakuna kama wewe Bwana. Haleluya! Ni nani aliye kama wewe Yesu? Ni nani aliye kama wewe Yesu? Hakuna kama wewe Bwana, ndiwe wa kuinuliwa pekee. Hakuna kama wewe Bwana, ndiwe wa kuinuliwa pekee. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Hakuna kama wewe Bwana, ndiwe wa kuinuliwa pekee Bwana. Nimtukuze nani kama si wewe Mesia wangu? Nimwamini nani kama si wewe Bwana Yesu? Ulijitoa sadaka ili mimi na yule tuokoke. Ulijitoa sadaka ili mimi na yeye tukombolewe. Ndiwe wa kuinuliwa, ndiwe wa kutukuzwa, ndiwe wa kuinuliwa, peke yako unastahili utukufu.
Kama una furaha ongeza tena makofi ya shukurani. Hiyo ni furaha kwa Bwana Yesu. Siku ya pili ni siku ambayo tumeshinda zaidi ya kushinda kwa uweza na mamlaka na nguvu za Mungu, na unarudi nyumbani jioni ya leo ukiwa na nguvu za Mungu za kutosha, umejazwa nguvu ya kutosha ndani yako. Na sasa hivi kila mmoja naomba usimame. Kuna mtu bado hajafunguliwa? Yule anamshukuru Mungu wala sio pepo. Si wote wamefunguliwa. Pete na Bwana Yesu makofi ya shukrani.